13 kuna watu wanne hawa tunawaachilia, watu wanne tunawaachilia, lakini kuna watu ambao wamebakia, wengine watashtakiwa na kesi ya mauaji pase, na kuna wengine watashtakiwa na kula njama ya kutekeleza mauaji. Kabla ya mauaji haya kuna vikao vilikaa na vikaazimia lazima mzee Frank Chaula ambaye ni mkurugenzi wa SACCOS ya Kipengere aweze kuondolewa duniani, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo, na matokeo yake wale waliotekeleza wametekeleza tukio hili kwa watoto na sio vinginevyo.
Kweli mimi sina la kusema zaidi ya kuendelea kushukuru jeshi la polisi, na mimi pia naendelea kuhofu na maisha yangu mpaka saizi. Wananitafuta mimi sababu gani mimi nashinda kujua. Mimi nasimamia SACCOS, nasimamia kama Chama cha Mapinduzi, lakini nashindwa kuelewa mpaka saizi wanataka kuniua sababu gani mimi nashindwa kuelewa. Kwa kweli siwezi kuwa na upana zaidi ya kuendelea kushukuru jeshi la polisi na kuendelea kuomba, naendelea kuwaomba waendelee kunilinda. Mimi nafasi hizo sasa naogopa za kuzisimamia. Siwezi kusimamia SACCOS na siwezi kusimamia chama, kwa sababu nilikuwa nataka kufuata haki na taratibu zinazokuwa zinafanyika. Wao wanataka njia za mkato, lakini unaposimamia kumbe unakuwa unakosea. Watu hao mimi kwa kweli wanadaiwa madeni sugu na SACCOS. Gaje sio vizuri kuwataja, lakini mimi nawafahamu kabisa na wale walifanya. Mimi najua ngaje hawajanionyesha jeshi la polisi, lakini nawajua.
Kwa mkoa wa Njombe pamoja na wananchi wote wa Tanzania, nasema tujaribu kuonesha ushirikiano pale yanapotokea matukio kama haya kwa jeshi la polisi ili liweze kufanya kazi. Lakini pia hata sisi tuwe makini sana, tujaliane sisi wenyewe kama binadamu kwamba vitendo hivi havifai kufanyiana vile.